Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Wanafamilia wote wa Mkali Malela Herbalist Clinic, matumaini yangu wazima wa afya, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya kwa mara nyingine. Ndugu zangu, leo nimekuja lakini kidogo nimekuja kitofauti, pengine hamjanizoea na kofia kama hizi. Sasa nyinyi mtaniambia kama ziko vizuri zimenipendeza, basi niwe nazivaa, na kama kidogo zinaniweka kwenye muonekano tofauti, basi pia nyinyi mtaniambia. Ndugu zangu, leo nimekuja kuwakumbusha tuna masomo kadha wa kadha ambayo tunategemea kuweza kuyatoa kwa lengo la kuelimisha jamii ya Kiafrika kuhusiana na mambo ya hovyo yanayofanywa na wazungu, Waarabu pamoja na hawa ngurumbili wachawi. Nitakuja na masomo kadha wa kadha. Hii naona tu naomba ni kama habari ambayo inatakiwa iweze kukaa kwa kichwa chako kwa kujua kwamba kuna somo fulani litakuja. Nafikiri somo ambalo tunakusudia kuweza kuwa nalo, somo linalohusiana na kijakazi, tuweze kumfahamu kijakazi ni mtu gani kwenye upande wa tiba, lakini pia kwenye upande wa wenzetu huko Ngurumbili ambao ni wachawi, kwamba kijakazi wanamtafsiri ni mtu gani. Kwa hiyo inatakiwa tu tukafahamu hilo, na najua pia itawauma kwa sababu naendelea kufungua kodi zao, hiyo wataendelea kuumia na kuumia na kuendelea kuumia. Nilishatoa siku 7 za kwamba za kuwapa fursa ya kunifanya chochote, lakini mpaka leo ni siku ya 8 na mimi nimeshaanza shughuli maalum sasa upande wao, ambapo niliahidi kwamba sasa ni kazi tu dhidi yao. Sasa wakati umefikia, hii itakuwa ni kazi tu, na Mungu akijalia, huu mwisho wa mwezi huu ninaweza nikaja na klipu moja ambapo itakuwa inakwenda kutuonesha live namna ambavyo wakiua mtu katika uchawi wao, namna gani wanavyochukua ile nafsi ya kichawi kutoka kwa yule mtu na kwenda kuipeleka kuigeuza kuwa msukule. Hiyo nitaitengeneza live kama nilivyotengeneza live ile clip ya kwanza, lakini hata hii pia tutakwenda tukaifanye live. Namna gani? Kama ni kuku, kama ni mbuzi, tutabahatika kupata, tutamuua katika design hizo hizo tulizozifanya kipindi hicho kwenye clip iliyopita. Na baada ya hapo tutakwenda kutoa ile nafsi ya kichawi kwa mfumo ambao huwa wanautumia. Utaona live kwa macho yako. Yaani nitakachokifanya ni kukuonesha live kwa macho yako nafsi ya kichawi inapotoka kwenye mwili wa binadamu huyo na inavyokwenda mpaka kwenda kuwekwa msukule. Hicho ndio ninachokiahidi. Japo tayari nimeshaanza mashambulizi dhidi yao ya zile siku 3 nilizowaambia. Naamini majibu watayapata. Naamini majibu watayapata. Gazebo zitafungwa haswa kwa hao ambao waliokuwa wakinifollow sana. Mara nini hizi namba zisizoonekana kwenye simu, private number. Hao ndo nadili nao. Yaani yoyote atakaye kwenda na mimi na kwenda na yeye. Yoyote atakayejitokeza kwenda na mimi lazima nikwende na yeye. Siwezi kumwacha mpaka patakapokoma tabia hizi. Kwa hiyo jiandaeni na klipu hiyo. Klipu ya kwanza nimesema tutatoa hii ya kuhusiana na nini, kuweza kujua kwamba vijakazi ni watu gani katika idara yao, wanawatumikishaje watu hao vijakazi. Lakini ya pili tutakwenda kuangazia namna gani wanavyoua binadamu katika njia za kichawi na namna gani wanavotoa ile nafsi ya kichawi kwa huyo mtu waliomuua na kwenda kumfanya msukule. Tutaangalia live hii, nawaambia kabisa hii itakwenda live. Lakini tatu, tutakwenda kuangazia uchawi ambao huwa wanautumia kumuozesha mtu mguu, kutokwa na funza jichoni. Yani nataka niweke vitu wazi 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 ili kusudi wajue kwamba siogopi chochote kuhusiana na wao na sitishwi. Kwa hiyo tena nikaanike kila kitu Mtu unakuta na zaidi ya miaka 8 7 anatoka funza masikioni. Uchawi huo nitakwenda nikauweke live. Mtu ana karibu miaka 7 anatoka kidonda kwenye mguu. Uchawi huo nitaenda kuwekwa live. Tena utawekwa katika sura ya viumbe hao niliowataja. Ima kuku tunaweza kumtengeneza hivyo, au mbuzi au hata kondoo. Lengo na madhumuni wakome mienendo hiyo, na naamini watakoma. Klipu nyingine ambayo inategemea kuweza kuwafikia ni klipu ambayo itakuwa inaangazia habari za kumekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini waganga, madaktari wa tiba asili walio wengi huoa mke zaidi ya mmoja? Kwa hiyo kaa tayari, majibu utayapata. Kuna madaktari wa tiba asili hao wenye mienendo hiyo, akiwemo hata Dr. Riziki pia, lakini pia kuna machifu ambao ndo tunasema wahenga wenyewe hao machifu. Huwezi kumkuta chifu akawa na mke mmoja, utakuta ni wake wawili au zaidi ya wawili. Sababu ni nini? Kuwa nami katika kipindi changu chochote, hakikisha kisikupite, kisikupite. Na kama bado huja subscribe labda channel yetu, jitahidi uweze kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata kinachokustahili ili uendelee kuelimika zaidi na zaidi. Faida bado nyingi sana zinakuja. Naamini utafunguka pakubwa mno. Utafunguka pakubwa mno. Jaribu sasa kwa nafsi yako, unapoipokea elimu kama hii, basi jitahidi kadi ya uwezo, vizazi vyako vinavyozaliwa basi vipite katika tamaduni ya Kiafrika. Yaani usiipokee tu afu ukafaidika mwenyewe, hata vizazi vyako hivi ambavyo unazaa watoto hawa waende wakafaidike na elimu hii ambayo wewe unaivuna pasina kuitolea jasho lolote zaidi ya kuweka bando tu kwenye simu yako. Usikubali kupitwa. Ukiangalia sasa hivi takwimu iliyo kubwa, unaambiwa kwamba Waafrika wengi majina yao ya asili yamepotea. Sasa hivi utakuta kuna Muhammad, utakuta kuna John, utakuta kuna Joshua, utakuta kuna Pendo, utakuta kuna Ayubu, utakuta kuna Musa, utakuta kuna Daudi. Yaani majina yote ni Waarabu, Wazungu, Waarabu, Wazungu. Wewe hapo ni mtu mweusi, lakini majina yote kuanzia la kwako mpaka la vizazi vyako unavyovizaa ni Waarabu, Wazungu. Majina ya Kiarabu, Wazungu. Majina ya Kiarabu, Wazungu. Yani tumewapenda kiasi gani? Yaani sawa, hatukatai kuwapenda, lakini tusiwapende kwa design hiyo. Haya, kama unashindwa sasa kuweza kumpa mtoto wako jina la asili, hebu basi jitahidi mpe la Kizungu au mpe la Kiarabu hilo, lakini jitahidi mtoto wako awe na majina mawili, awe na jina la asili la nyumbani kwenu, jina la kimila, jina la kimizimu, lakini pia mpe jina hilo ambalo wewe unalipenda, hilo la Waarabu au hilo la Wazungu, mpatie. Ukimpatia hilo jina, hilo jina ndio litakuwa ukombozi wake, ni jina la kimizimu. Na ndio maana unajua Waafrika wengi tumelaaniwa na mizimu, kwa sababu yani tunajitahidi sana kutumia nguvu nyingi sana, tunatumia nguvu nyingi sana kuwapenda au kupenda majina ya wageni kuliko majina ya asili yetu. Hii mizimu imetulaani katika kipindi kirefu sana. Lakini mbaya zaidi, mtu anadiriki kuweza kuitukana mizimu yake hali ya kuwa jina analolitumia la ukoo kwenye shughuli zake zote. Akienda kuandikishwa kazi lazima ataitwa Kamugisha, eh? Labda anaitwa Yusufu Mohamed Kamugisha, na linalovuma zaidi ni lile la mila. Wewe ujiulize, kwa nini livume la Kamugisha? Kamugisha, hebu njoo mara moja bwana, naomba nifuatilie. Oh bwana, hebu njoo mara moja Kamugisha, vitu kama hivyo, unaona? Yaani jina unaweza ukawa na majina matatu. Kawaida ya binadamu una majina matatu. La kwako wewe labda umepewa John, halafu la pili umepewa la baba yako John Yohana, eh? Halafu hili la mwisho hili lazima liwe la mila. Sasa hili la mila Unaweza ukajiuliza kwa nini huwa linakuwa na nini? Linakuwa na nguvu zaidi. Hujiulizi tu maswali. Mfano tukichukulia rais wetu mpendwa ambaye alitangulia mbele za haki anaitwa John Joseph Pombe Magufuli. Sasa hili Pombe Magufuli ni jina la asili, lakini unaweza ukajiuliza lililokuwa kwenye midomo ya watu kwenye utawala wake ni John? Jibu hapana. Joseph? Jibu hapana. Nani? Magufuli. Kwa nini? Lazima ujiulize. Ni majina ya kwetu ya asili yenye nguvu ya ulimwengu wa kiroho ndo ambayo unakuta yanakwenda viral kabisa. Unaweza ukamuita ulikuwa na uwezo wa kumuita John, labda unaweza ukakutana na mtu ukamwambia jana nimekutana na Rais John, akashindwa kukuelewa. Jana nimekutana na Rais Joseph, akashindwa kukuelewa. Lakini ukitumia jana nimekutana na Rais Magufuli, moja kwa moja kaishaelewa, ni rais wa Tanzania, ulikutana naye jana, ilikuwaje? Majina yenye nguvu yasiyoshabiana na majina mengine, kwa sababu ukiangalia haya ya wenzetu haya ya majina ya asili haya ya wenzetu, mfano Waarabu na Wazungu, unakuta ni majina ambayo yanashabiana, sawa. Unaweza ukamkuta mtu anaitwa Yusufu, lakini kina Yusufu wapo zaidi ya 10,000, pengine kwenye mkoa wako tu zaidi ya 10,000. Unaweza ukakuta mtu anaitwa Ayubu, kwenye mkoa wako tu peke yake kuna Waayubu kibao. Lakini majina yenye nguvu ya kimila huwa mara nyingi huwa hayafungamani, na hata kama yakifungamana kwenye mkoa unaweza ukakuta mkoa watatu tu kwenye mkoa mzima. Hata kama ikatokea yamefungamana, unaweza ukakuta wako watatu tu. Mfano hapa jina la Wambua. Wambua ni jina la kimila. Unaweza ukawa na unaweza ukaitwa Joseph Ayubu Wambua, lakini lililokuwa na nguvu ya ushawishi ni Wambua. Hujiulizi ni kwa nini? Unakesha kutukana tamaduni zako, unakesha ya kuona kwamba tamaduni zako ni ushenzi, ushetani, uchawi. Hauwezi kufika. Hatuwezi kufika. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni kuwa karibu na mizimu hii kwa lengo la kuweza kupaisha tamaduni zetu, na tumejifungia maendeleo wenyewe. Jenga utamaduni wa kuwa karibu na mizimu yako. Jenga utamaduni wa kuwa na asili yako, tradition. Jitahidi sana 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 kuwa katika upande huo, utakuja kunikumbuka. Unakuta mtu anatambika labda mara moja kwa mwaka, alafu anarudi kulalamika kwamba maisha yake bado magumu. Jenga utamaduni wa kuwa closed na mizimu yako kwa kila wakati. Naamini unaweza ukavuna kitu kikubwa sana, kikubwa mno, kikubwa mno. Yaani mabadiliko unaweza ukayaona ndani ya miaka 3 ambayo umeanza kuwa karibu na mizimu yako, mabadiliko ukayaona makubwa mpaka ukashangaa, hivi kwa nini nilichelewa? Utajiuliza tu ni kwa nini ulichelewa. Jenga ukaribu na mizimu yako, jenga ukaribu na asili yako. Toa kafara kwa wingi, halafu utakuja kuniambia kwamba aliyokuwa akiyasema Dr. Riziki kweli naanza kuyaona. Hapo ndo utakwenda kunukuu kwamba mimi ni muongo au ni mkweli. Fuatisha elimu hizi ninazokupa, hakika utanikumbuka. Na kwa bahati mbaya sana, binadamu huwa tunamkumbuka mtu pindi anapokuwa ametoka katika ulimwengu wa dunia. Yaani thamani ya mtu inaanza kuonekana pindi atakapokuwa ameondoka duniani. Sasa hata mimi naamini haya maneno nayoyazungumza leo utakwenda kuyaamini siku ambapo nitakapokuwa nimeondoka duniani na zimebaki klipu tu hivi. Jenga utamaduni wa kuwa karibu na mizimu yako. Jenga utamaduni wa kuwa karibu na mizimu yako. Hakika utaniambia. Hakika utaniambia. Zaa watoto, jitahidi sana kuwapa. Kama umewapenda sana Waarabu, mpe jina la Kiarabu, lakini usisahau jina la ukoo. Ukimpenda sana mtoto wako, mpe jina la Kizungu, lakini usisahau kumpa jina la ukoo. Hilo ndo adhina itakayomsababisha hata mizimu imsogelee na kumpa ulinzi.
Ukimpa jina pekee la Kizungu au Kiarabu, mizimu itakuwa mbali na yeye, hapatakuwa na msaada wa kimizimu upande wake. Licha ya kwamba atakuwa labda hawajali, hawafanyii makafara mizimu ya hizo, labda hafanyi utamaduni wa kimatambiko, lakini kitendo tu cha kumpa jina la kimizimu, jina la nyumbani, huyo mtoto anaweza akawa yuko karibu na mizimu sana, yaani mizimu ikawa karibu na yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona ni share na nyinyi clip hii ndogo ili kusudi mjue kwamba unatakiwa uishi katika misingi ipi. Kwa hiyo sitaki kuwachosha sana, nimekukumbusha tu, yaani hii ni klipu ya kukumbushana Wanaafrika namna ya kuweza kuishi, lakini pia kuwakumbusha vipindi ambavyo nategemea kuja navyo ndani ya wiki hizi mbili, ni vipindi ambavyo nilivieleza hapo mwanzo. Kwa hiyo asanteni sana, niwatakie siku njema na majukumu mema. Tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba tunalishana ndizi kwa kuaminishana ni ndizi na si matango poli kwa kuaminisha ni ndizi. Utakuwa na proof tu wewe mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kutoa elimu, wewe utakuwa na proof. Hivyo tu. Ukiona, narudia tena hapa, ukiona kwamba elimu hii haikufai, hakuna sababu ya kusubscribe, hakuna sababu ya kuwepo kwenye group, kwa sababu ni elimu ambayo unaona haikufai. Ukiona huna imani na mimi, hakuna sababu ya kuendelea kuwepo kwenye group, na wala hatuna sababu ya kuweza kukulimove. Unaweza ukalimove tu mwenyewe ukaondoka, ukaleft mwenyewe ukaondoka kwenye group. Wabaki ambao wana utayari wa kuweza kufuatilia masomo haya na kuyaamini. Hilo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi kuwachosha. Naomba saa hizi nijiandae kwa ajili ya kwenda kazini. Nafikiri ni muda mwafaka. Nimeona ni share na nyinyi clip hii ndogo, nikiwa bado niko hapa Nairobi takribani mwezi mzima nitakuwa hapa leo. Nafikiri tarehe 25 niliahidi nitarudi Tanzania, lakini kwa sasa naomba tu niwataarifu mkae na kufahamu ratiba. Kwa Tanzania itakuwa ni mwezi mmoja na kwa Nairobi itakuwa ni mwezi mmoja. Tanzania mwezi mmoja, Nairobi mwezi mmoja. Tanzania mwezi mmoja, Nairobi mwezi mmoja. Ikatokea safari za nje na hizi nchi mbili, basi nitakuwa nawafahamisha pia, kwa sababu pia nina ratiba vile vile. Nafikiri Mungu akijalia kwenye mwezi wa 10 kwa mujibu wa Falme, kwa sababu alinifungia safari kuto kusafiri kwa takriban kama miezi mitatu, na kweli sikuweza kusafiri. Mategemeo yangu kuanza kusafiri, nafikiri Mungu akijalia, nje na hizi nchi mbili ambazo ofisi zangu zilipo, Mungu akijalia, mwezi wa 10 nitaanza kusafiri kwenda katika nchi zingine tofauti, lakini nitaanza na nchini Oman, ambapo huko nitakwenda kwa mwaliko wa mwenyeji wangu, lakini nitakuwa huko kwa takriban kama siku 5 tu, ikizidi sana wiki moja. Omani nitarudi. Baada ya hapo tutakwenda kuangazia ruti zingine, lakini katika upande wa ratiba zangu za hizi nchi mbili ambazo huduma zangu zinafanyika, itakuwa Dar es Salaam mwezi mmoja, Nairobi mwezi mmoja. Dar es Salaam mwezi mmoja, Nairobi mwezi mmoja. Kwa hiyo ndugu zanguni, itoshe kusema asanteni kwa niaba ya wote mnaofuatilia vipindi vyetu, mlio subscribe na ambao mko kwenye group la WhatsApp kwa ajili ya kuweza kufuatilia masomo. Asanteni sana, niwatakie siku njema.